Na mwenzangu waheshimiwa Babu, mimi niliingia siasa pamoja na nyinyi. Tulikianza siasa, mimi nilianza na Sifuna, nilianza na Winnie, nilianza na Mheshimiwa Babu Owino na Kibagendi. Sisi tulikuwa pamoja. Na unajua hii siasa, hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi. Na leo tuko pamoja, kesho hatuko pamoja. Ile kitu nawaambia viongozi ya kina Sifuna na Mheshimiwa Babu Owino, wakati tunatangaza siasa yoyote, vile nyinyi huzungumza kule, mnasema ya kwamba William Ruto, mnasema aende nyumbani, si namna hiyo? Si nyinyi mmesema aende nyumbani? Si nyinyi mnasema William Ruto aende nyumbani?
Asante,
Hiyo tumesikia. Sasa mimi nawaomba namna hii, hiyo tushasikia ya kwenda nyumbani. Ile tunaomba nyinyi viongozi wote ambao mko hapa, akishaenda nyumbani, sisi ambao tumekuja kama alternative tutafanya hii kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii. Kusema tu aende nyumbani haiwezekani, kwa sababu lazima watu washikane pamoja.
asante. Aya, tutulie amalize.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa,
Ako na salamu,
mwisho kabisa.
Ako na salamu.
Yango, ane kose yango.
Wacha amalize.
Ane kose yango. Ane kose yango. Ya William Ruto kose yane. Ane ora sali chize ke ranje turko ngakira kura. Aye kurero ulio ukureta yoga. Njengo kwane yane iga. Sisi wote tutashikana wakati ufaao. Na sisi kama si kanisa, na kwa sababu hii ground tushakubali ni yenu, ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term. Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali. Hata kama mnasema sipendi, nitapeana tu bado. Hata Senator Onyonka nitamsaidia, tuendelee kusukuma na William Ruto. Musipojipanga vizuri, tupangane hivi na kelele tu peke yake. Hii ndio group ilikuwa inapiga kelele na William Ruto akatoboa.
Asante sana, asante,
Hata 2027 tena tu atatoboa.
asante.
Asante sana na Mungu awabariki.